Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, gumzo la ibuka baada ya Zari the Boss Lady kukutana na Tanasha Donna katika hoteli moja, kitu ambacho watu wengi kimewashangaza. Baada ya kukutana tu wakakaa meza moja na wakachukua room moja, kitu ambacho watu wengi wameanza kuongea na kumsema Diamond. Diamond, embo ona kwanza wanawake wanapendana, wanawake wanaelewana. Embo ona video ambayo walituma wakiwa wamekaa pamoja na watoto wao, Tanasha akiwa na mwanae, Zari akiwa na watoto wake wawili, wakiwa wanafurahi, wanakula pamoja, wakatambulisha watoto na kuambia kwamba huyu ni ndugu yako na huyu ni ndugu yako, kitu ambacho watu wengi wamependa na watu wengi wakaanza kumsema Diamond kwamba Diamond, kumbe inasemekana Diamond yeye ndio huwa anaogopanisha wanawake, Diamond ndio anafanya kwamba Tanasha Donna na Zari kwamba huwa hawaelewani kwa sababu ya Diamond. Embo ona kwanza wanawake wamekutana tu wala hawajaambizana, kila mmoja kaja kwa muda wake, lakini baada ya kukutana wakasalimiana, kukaa sehemu moja na hata wakaamua kulala katika chumba kimoja na watoto wao wakatengea sehemu yao. Watoto watatu wamelala sehemu moja, ambao watoto wawili wa Zari na mtoto mmoja wa Tanasha na mama za ambao ni Zari na mwenzie Tanasha, na wao wakalala sehemu moja wakiwa wamevaa nguo sare sare. Na baada ya hapo kesho yake pakucha wakatembea kwa pamoja, wakafurahi, wakaenda sehemu tofauti tofauti kwa pamoja, huku wakijirekodi, huku wakiwa wanaonekana wana nyuso za furaha. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi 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 wengi, kila mtu akiongea la kwake. Wengine wakiwasema kwamba wanatafuta kiki tu, hawana lolote, wanajifanya wanaelewana, mbona zamani walikuwa wanasemana vibaya, vipi sasa bifu lao limeishia wapi? Au ndo wanataka na wao sasa hivi waanze kuzungumzwa kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia wengine wakisema kwamba jamani, waacheni au wamezaa na mwanaume mmoja, kwa sababu haina haja ya kuanza kugombana, kulumbana, kwa sababu watoto wao waliowazaa baadaye watakuja kuwa ndugu. Kwa hiyo kama wazazi watakuwa hawaelewani, na maana hata watoto baadaye watakuja kuwa kama chui na paka. Ni jambo zuri la kumshukuru Mungu kwamba wazazi sasa hivi wameelewana, wanaongea pamoja, wanafurahi, kwa ni jambo zuri. Kwa Diamond anatakiwa kwa sasa hivi yeye ndo hawasapoti, amsapoti Zari pamoja na Tanasha ili ukaribu wao uendelee na watoto wazidi kuwa pamoja, watoto wazoeane, wajuane, wanazidi kukua wajue kama wao ni ndugu na baba yao mmoja. Ikiwezekana kabisa wengine wakatoa ushauri na kusema kwamba jamani, sio Tanasha Donna peke yake na mwenzie Zari, kwa hiyo inatakiwa hata Hamisa Mobetto naye hajiunge kwenye hilo group na yeye naye mtoto wake, ili azoeleke na wenzie, ili watoto wote wajuane kwamba ni baba yao mmoja. Ina maana watoto jinsi wanavyozidi kukua wanajua kama wao ni ndugu na baadaye wanakuja kusaidiana kwenye mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wengi wakaongea na wakamsii Zari pamoja na Tanasha wasiongee wao peke yao, wamtafute pia na Hamisa Mobetto ili kiwe kitu kimoja, wapendane, waheshimiane, wasaidiane, kwa sababu wao wamezaa na mwanaume mmoja. Haina haja ya kuanza kugombana, kusemana vibaya, kununiana. Italeta picha mbaya kwa watoto, itasumbua watoto baadaye, watoto wanakuwa. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wakikuta bifu la wazazi, kwa unakuta watoto nao wanaanza kuchukiana kwa sababu mama yangu na mama fulani hawaelewani, kwa hata watoto hawawezi kupendana wala kuchukiana. Kwa watu walitoa comment tofauti tofauti, comment mbalimbali baada ya video ya Tanasha Donna na Zari wakiwa pamoja wanafurahi na watoto wao wote kwa pamoja, watoto wa Tanasha, mtoto wa Tanasha ambaye ni mmoja pamoja na watoto wa Zari wale wawili. Ni kitu ambacho kizuri, kila mtu ameongea vizuri, amesifia kwamba ni jambo zuri watu mnapogombana, mkipatana ni jambo zuri, ikiwa kama mmeshare mume, ikiwa kama mmezaa na mwanaume mmoja ni jambo zuri. Lakini wengine pia wakimwambia Diamond, Diamond sasa hivi kama umeamua kuwa na Zuchu na kama jinsi ulivyosema kwamba unamuoa Zuchu, basi wafanye hao wanawake wapendane na wasigombane, kwa sababu Zuchu naye atakuja atazaa watoto wake wa Zuchu, wanatakiwa watoto wa Tanasha, mtoto wa Tanasha na watoto wa Zari wapendane pamoja na mtoto wa Hamisa, wote wapendane kwa pamoja. Lakini si kama ukampenda mmoja na ukampendelea mmoja ambaye ni Zuchu, kwa sababu yeye ndo sasa hivi anapamba moto kwenye penzi lako, na wengine ukawaacha, yeye akija kuzaa watoto watakuwa hawapendani na kuleta shida baadaye, itakuwa ni shida, itakuwa ni vita kati ya watoto wako wote ambao uliwazaa. Kwa kila mmoja akimpa ushauri Diamond kwa yeye jinsi anavyojisikia, kila mmoja akiongea cha kwake kwa yeye jinsi anavyojisikia. Hiyo ndo habari kwa sasa hivi bwana Tanasha Donna na mwenzie Hamis na Zari sasa hivi wanaelewana na wanapatana sana. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi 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 wengi, wengine wakimwambia Hamisa na yeye ajiunge kwenye hilo kundi, Hamisa asijitenge, asijitoe kwa sababu wote wamezaa na mwanaume mmoja. Wengine wakimwambia Hamisa, embu usikae nyuma nyuma na wewe kama mkia, jiunge na wenzio muwe kitu kimoja ili watoto wenu wapendane, watoto wenu washirikiane, wao timu moja, wawe kitu kimoja, kwa sababu wote ni baba yao mmoja. Hiyo ndio habari ya sasa hivi kumhusu Tanasha na mwenzie.
Zari the Boss Lady wameamua kujirekodi na kukaa chumba kimoja na kucheza na watoto wao na kwenda kutalii watoto wao sehemu moja. Bwana, usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ya Trend TZ ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.